Penalti mbili za kiungo Mukoko Tonombe jana ziliipa Yanga ushindi wa mabao 2-0 katika mechi ya kirafiki dhidi ya Mbuni, huku winga mpya Chico Ushindi akiingia kipindi cha pili na kutumia dakika 26 kuonyesha show ya maana. Katika mechi hiyo iliyopigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, Chico aliingia dakika ya 64 kuchukua nafasi ya Deus David Kaseke, na kwa muda aliyokuwepo uwanjani aliwapa burudani mashabiki wa Yanga. Nyota huyo aliyosajiliwa kupitia dirisha dogo akitokea TP Mazembe ya DR Congo alionyesha utulivu mkubwa akimiliki mpira, kutoa pasi zenye macho na kusababisha penalti ya pili iliyowekwa kimiani na Mukoko Tonombe katika dakika 80. Mukoko aliyekuwa aende Mazembe kwa mkopo akipishana na Ushindi kabla ya kugoma ndiye aliyefunga bao la kwanza dakika 56 kwa penalti baada ya beki mmoja wa Mbuni inayoshiriki ligi daraja la kwanza na iliyocheza pungufu baada ya beki wao mmoja kupewa kadi nyekundu dakika chache kabla ya mapumziko. Beki huyo alimchezea vibaya David Bryson ambaye alitolewa uwanjani kwa matibabu zaidi na nafasi yake kuchukuliwa na Crispin Ngushi. Mashabiki wa Yanga wana kila sababu ya kutembea vifua mbele na kushangilia chama lao, sio kwa sababu ya kuongoza msimamo wa ligi kuu bara, lakini ukweli ni kutokana na kuonekana kuwa moto kuliko msimu uliopita. Yanga ya msimu huu imeonekana kuwa moto zaidi, kwani katika mechi zao 12 za ligi kuu bara wamefunika kabisa rekodi yao ya msimu uliopita kwa idadi ya mechi kama hizo. Katika mechi hizo 12 za msimu huu, Yanga imeshinda mechi 10 na kutoa sare 2, ikifunga mabao 22 ya kufunga na kufungwa 4, huku ikikusanya pointi 32, wakati msimu uliopita wababe hao walivuna pointi 28 tu. Sio pointi 28, lakini pia ilifunga mabao 14 na kufungwa mabao 4, ikishinda mechi 8 na kupata sare 4, japo ilikuwa haijapoteza kama msimu huu, na pia ilikuwa kileleni kama sasa ikitangulia Simba. Wabobezi walizungumzia hili. Akizungumza suala hilo, kipa wa zamani wa Simba Steven Names alisema Yanga kufunga mabao 22 katika raundi 12 imezidisha idadi ya mabao 8 katika 14 waliofunga msimu uliopita. Hiyo ni dhahiri kwamba rekodi za msimu huu ni kubwa kuliko zile za msimu uliopita. Hata hivyo, Chico Ushindi amesema kwanza ndo mambo yanaanza, bado mtamtamani zaidi. Kwa taarifa nyingine nyingi za michezo na burudani, basi tafadhali subscribe Kala TV ili usipitwe na chochote.